Asalamu alaikum guys. Leo nimetengeneza hii dawa ikiwa maalum kwa wale watu wamekuwa wakiniambia kuna shida ya fibroids, wale watu wanataka kuosha uterus yao, na wale watu wanakosa kupata hedhi zao, wale watu wana delay, yani kupata ujauzito unakawia unakawia kwa sababu maybe hormones zako ziliharibika. Na pia wenye mnaniulizanga namna ya ku control sukari level yako na home remedies, wenye mmeniuliza namna ya uko na shida ya pressure, wenye mmeniambia mko na shida ya infection, wenye mnaniambia mnataka kuosha, kudetox na kuosha mwili yako, dawa ndio hii. Uko na shida ya arthritis, hii dawa itakusaidia, iko na faida nyingi sana na bado ni dawa ya wababa. So unaona Kasee anakunywa, Kasee lazima akunywe tu dawa, hata nipike dawa inakaaje lazima akunywe, na inamsaidianga sana kwa sababu pia mimi inanisaidianga. Kwanza amegonga vikombe mbili. So guys, hiyo ni majani ya mapera, hiyo ni majani ya mapera. Kuna bay leaf, kuna hizo bay leaves, then kuna oregano, kuna hiyo oregano. Wakati mwingine nawatengenezeanga fresh, mnanisumbua mkiniuliza hiyo ni nini. Sasa hii ndio dry na iko hapo kwa Waiguru. Hii ni fennel seed, hiyo ni black pepper. Hizi fennel seed nawaambiaga ni nzuri kwa hormones. Hiyo ni ginger, kuna kitunguu saumu, kuna kitunguu maji na kuna turmeric. Guys, watch video mpaka mwisho. Kuna hizo limes. Limes tutaweka za mwisho pamoja na kitu kingine hapo nitakusurprise. Check video mpaka mwisho wewe mwenye uko na matatizo. Hizi bay leaves zangu leo nilikuwa nataka kuzisaga. Mupenda kuzisaga ndio inatoa ile, inakamua ile dawa vizuri. Ehe, so tunazisaga namna hiyo. Na tukiendelea guys, usisahau kwenda kuni support huko kwa YouTube. Naitwa Zamzam Rehema na nitafurahi sana na Mwenyezi Mungu atakuwa wa kukubariki. So tunataka kuchemsha hii dawa yetu. Mapera, majani ya mapera ni nzuri sana kwa cholesterol, nzuri kwa sukari, nzuri kwa kutoa sumu kwa mwili, nzuri kwa hormones, nzuri kwa wale watu wanakawia bila kuzaa, nzuri kwa nguvu za kiume, na venye tumeweka na hii mchanganyiko inakuwa konkara, ni nzuri kwa fibroids, yani hata usiongee na ni nzuri kwa nini, kama uko na shida ya kuumwa na tumbo, na ni nzuri kwa digestion. Sasa ndio black pepper ndio tumeweka. Sasa dawa yetu tunaichemusha kieleweke, yani tunaichemusha ikamue dawa kabisa. Unajua hii ni nzuri kwa infection, inflammation, we mwenye unasikia kuchoka, we mama mwenye umeanza hot flashes za menopause, hii itakuwa dawa nzuri especially kwa wale watu mko karibu kuingia menopause. Kwa hivyo hii ndio dawa ya fibroids home remedies pamoja na kuosha uterus yako. Surprise ndio hiyo hibiscus tea. Guys, niambie dawa ni konk aje. Home remedies yenye uko tu nazo hapo. Mimi nawaambianga ile kitu najua unaweza ukapata Kenya, ile kitu unaweza ukapata wewe mwananchi wa hali ya kawaida. Hii si dawa ya ati lazima ukuwe na pesa nyingi. Hapana, hii ni dawa mtu yoyote anaweza afford. Na saa hii unaona hii tumetayarisha after hiyo kuchemuka, ikichemuka ndio tunaweka hizi limes na hibiscus. Unaona hibiscus ichemushangwi na lime ama ndimu, wakati umeichemsha umeua kila kitu. Faida ya lime ama ndimu ni wakati unaikunywa ikiwa haijachemuka ama usiweke kwa maji moto ndio upate ile nguvu. Unajua watu wengi tuna hizi vitu ndisi ndio tunaharibu, tukiharibu unapata hatusaidiki kwa sababu pia hatujui namna ya kutengeneza dawa zingine. Hibiscus tea, uko na pressure, uko na kidney problem, uko na hiyo kusafisha uterus yako, mama, hizi ni dawa na bado ni dawa ya infection. Niliwaambia wamama before period na after period tukue tuna kunywa before ndio tusipate infection, na after ndio ya kucleanse utumbo wetu. Hata kama uko mwanamke hapo na uko na bwana, at least hata ile siku ya kwanza ya pili anaingia heaven, mahali kusafi, hata hakuna hata yani kusafi, alafu hakuna harufu mbaya, hakuna tatizo yoyote. Na hizi vitu zote lazima zitakung'ata, yani utakuwa tight. Mwanaume ataongeza nguvu za kiume, alafu we mama si utakuwa na nguvu, utakuwa hot like a fire. Hapo mnajua tumemix nini na nini wewe, hiyo mpaka pilipili manga unacheza kwani wewe na Hiyo mapera na venye inaekanga mwanamke joto, niliwaambia ginger inakuchemushanga, unakuwa vizuri, una look young and beautiful. Alafu nikawaambia turmeric ni nzuri kwa kutightening, hata utazeeka haraka. Na wamama, si mnajua nini ingine ya kutaiteniwa? So ukikosa kulike hii video ama kunifollow YouTube.